Ladies Food of Mind, hatimaye jambo letu linaelekea sasa. Leo tarehe 16, tarehe 19 kesho kutwa tu hapa. Ukiwa kama muandaaji, ukiwa kama sisi ndo tunakuangalia we mbeba maono, una lipi la kutuambia sisi ambao tupo tukisubiri tarehe 19?
Kwanza namshukuru sana Mungu, jambo limeitika tofauti na nilivyokuwa nafikiria mwanzo.
Unadhania?
Kwa hiyo naomba watu wajiandae tu kupata mambo ni mengi sana mazuri mazuri mazuri. Yeah, tumeandaa vitu vizuri sana na nadhani itakuwa ni best event kwa zile ambazo nilifanya zamani.
Okay. Na itakuwa inaenda, maanake watu wanasema inaenda kizunguzungu zaidi.
Itakuwa ya kipekee sana. Ina vitu vya tofauti.
Mobaba anatamani sana siku hiyo aje aone huo upekee. Umesema itakuwa na vitu vya kitofauti na ya kipekee.
Unafananaje?
Upekee unaozungumzia hapa, labda usitupe sana ya ndani. Upekee upi ambao tulizoea kuona kwingine kwenye event za wanawake nyingine, na huku tunaenda kutana na upekee upi?
Kwanza tumeandaa zawadi mbalimbali, kitu ambacho sidhani kama watu wengi wanafanya. Kwa wanawake ambao wataweza kujibu maswali ambayo yataulizwa siku hiyo, watapata zawadi nzuri sana.
Okay.
Na kama kutakuwa na maswali
Ndio, sababu zawadi upewe bure tu.
Yeah.
Yaani umekaa tu mababa upewe zawadi.
ya kujengana, lakini
Shuleni kwenyewe ilikuwa ukifanya vizuri ndio mwalimu anakupa zawadi, si ndio?
Yeah, of course.
asi ya kujengana, maana unaweza kuulizwa swali zuri la kukomolewa tu. Yaani kwamba si zawadi usiipate, lakini haya ya kujengana.
Kuna tuzo pia hiyo tarehe 19.
Yeah, tunatoa tuzo.
Tuzo ambazo mnaenda kutoa nyie siku hiyo Ladies Food of Mind ni tuzo ambazo Baby Rashi zimegombaniwa, labda mtu kapigiwa kura kuonekana kwamba huyu ndo anafaa kwenye kitengo fulani, ama nyinyi kama kamati mmekaa na mkaona sasa huyu mwanamke anastahili kupewa tuzo kwa sababu ameshafanya ABCD. Huyu anastahili kupewa hiki kwa sababu ndani ya mkoa wa Dodoma amefanya hiki na hiki na hiki. Zikoje?
Unajua kuna tuzo ambazo watu wanaandaa zinagombaniwa, utapiga kura, yani utatumia effort zako wewe kuipata hiyo tuzo.
Yes.
Lakini kwa upande wangu mimi hiyo nimeweka kama Thanksgiving. Yani ni kama tuseme kama nimetamani kuwapongeza wale ambao tunaona wanafanya vizuri. Although tumekuwa tukipokea maoni kwamba watu wanakuambia fulani anafanya vizuri, fulani anafanya vizuri, lakini sisi tulikuwa tuangalie watu ambao wamezoeleka wanafanya vizuri. Tunaangalia yupi ana deserve kupewa tuzo kwenye sekta ipi, especially inayogusa wanawake. Au unakuta binti ni mdogo anapambana, anastahili kupewa kitu fulani ambacho kitamfanya ajisikie anapongezwa.
Okay.
Na kuna tuzo ambazo tutagawa kwa watu ambao wana base kwenye kusaidia wanawake kwenye jamii yetu. Kwa hiyo tuzo hata kama angekuwa ni mwanaume anapewa, as long as anafanya kitu ambacho kinagusa wanawake.
We
Kuna wanaume ambao wanasaidia maisha ya wanawake.
sana.
Sasa tutawapongezaje?
Kwa hiyo kumbe siku hiyo na mpaka sasa hivi bado hawajijui.
Hawajui wala hakuna mtu yote anayejua swala.
Kama tunasaidia wanawake.
Ndugu yangu mama anaweza kaa ni wewe.
Ndio.
Kama mpaka wanaume wanaenda kupata tuzo. Uvae vizuri bwana.
Kwa sababu unajua sura, wewe fikiria nimekaa na jopo la wanawake wangapi hapa Mkoleni. Na kila siku mnakuja na event za wanawake na bado nipo kidume, nimekomaa ndani ya Mkoleni. Kwa hiyo huwezi jua Baby Rashi sio atazungumza mwenyewe.
Mbona kama wajipigia debe?
No, mwenyewe atazungumza. Kama ni maubaba itajulikana.
Sio kweli.
Mimi si nitakuwepo siku hiyo.
Labda hapo hapo Baby Rashi tujue hao kwa hao ambao pia mmewalenga ni kutoka Dodoma tu ama mnaangalia hata walio nje ya Dodoma?
Ni Dodoma tu na ni chache. Unajua tuzo nimeandaa chache kwa sababu sio main purpose.
Yes.
Yeah, event yangu haijalenga kwamba ni kutoa tuzo, hapana. Hizo nimeandaa kama tu pongezi, aina fulani ya pongezi kwa watu ambao watambulike kwamba na wao wana vitu fulani wanavifanya.
Aha. Hiyo nimeipenda, nzuri sana. Unajua bwana, kuna ile kauli kwamba unajua wanawake waga wapendani, wanawake nini, lakini wewe umeamua pia kutambua wanawake wenzako ambacho wanakifanya na hakiendi hivi hivi, kwamba lazima kitasindikizwa na jambo fulani. Kwa sababu pia tupo kwa ajili ya kuiongelea zaidi tarehe 19. Shilingi 50,000 tunajua kwamba ndio kiingilio. Katika hiyo shilingi 50,000, maswali kwa wengine bado pia, unajua kila mtu ana uelewa wake. Mwingine huwa anaelewa taratibu, mwingine huwa tu akiambiwa pale pale tayari ameelewa.
Yeah.
Ameelewa.
Ile 50,000 kwa sababu wewe pia uko hapa unaweza kuidadavua vizuri zaidi, ndani yake anapata nini na nini?
Okay, kwanza hamna kitu kikubwa ambacho nadhani kwa mwanamke yote anayejitambua anathamini kama knowledge. Kupata kwanza, kupata yani ile akili yako ikibrashiwa, ikilishwa. Sidhani kama kuna haja ya vitu vingine, lakini sasa kwa kuzingatia ubora wa event yetu tumeandaa chakula, tumeandaa vinywaji, kutakuwa na burudani. Msanii tumeweka as a surprise.
Okay.
Yaani msanii ataingia ukumbini anaimba.
Tutakutana naye huko huko.
Hakuna mtu ambaye atakuwa amejua ni msanii gani, lakini I'm sure watu wata enjoy. Lakini apart from that ndo hizo zawadi ambazo tumeandaa. Tumeandaa tuzo hizo, alafu pia kuna watu ambao watakuja kuongea. Kwa hiyo hiyo 50,000 utapata nafasi ya kuongea na mtaalamu wa saikolojia ya familia. Kuna watu ambao wanapitia vitu kwenye ndoa, mahusiano, kwenye familia zao tu, hata za wazazi na vitu kama hivyo, malezi ya watoto. Tutakuwa na Aunty Sadaka ataongea, atawapa watu elimu kuhusu hicho kitu.
Okay.
Tutakuwa na dada mmoja pia ataongelea mambo ya afya. Unajua mwisho wa siku tunakuwa tunatafuta hela, lakini tunasahau kwamba afya kwanza. Yani ukiwa sio ya yes.
Afya ndo mtaji mkubwa.
Kwa hiyo nadhani atakumbusha watu kwamba tujaribu, tunatafuta hela lakini tujaribu pia kuangalia na upande wa pili kwamba tunahitaji kuishi ili tutafute hizo hela.
Okay.
Alafu pia tumemwandaa, tutakuwa na dada yetu Monica ambaye na yeye atafunda wanawake. Yule anafunda wanawake na akisimama pale dada unacheka huku yanakuchoma moyoni.
Usikilize haswa.
Yanakuingia vizuri. Kwa hiyo kutakuwa na vitu mbalimbali. Tutakuwa na Jacqueline Wolper, atajaribu kuongea na mawili matatu na wanawake. As tunajua ni msanii lakini ni mfanyabiashara, ni mama kwa
Sasa hivi ni mama pia, na watu wamekuwa wakimwangalia sana kwa jicho la tatu, hasa hususan kwenye malezi yake, tofauti kabisa na vile watu walivyokuwa wakimdhania.
yes, yeah. Exactly. Ndani ya yes.
Imekuwa tofauti sana. Hii nzuri, Mobabaji andaye pia kupata posti hapo ya Jumatatu. Wolper atakuwa pale pale. Kwa hivyo yani ile wanasema macho kwa macho, uso kwa uso, huyu hapa inabidi atuambie, atudadavulie siku hiyo.
Uso kwa uso.
Na vipi sasa, hao ni tumewasikia wanawake, lakini umesema pia kuna wanaume ambao pia wameweza kusaidia wanawake kutoka Dodoma. Hakuna mwanaume yote ambaye pia naye atasimama labda kutuambia kuhusiana na chochote, aidha biashara, aidha chochote kile, sisi kama wanawake?
Hapana.
Tarehe 19 itakuwa ni wanawake sisi wenyewe tu.
Wanawake.
Ina maana hata hao ambao wataalamu wa mambo fulani fulani pia watakuwa ni wanawake.
Wanawake. Yeah.
Sawa.
Wazungumzaji watakuwa wanawake.
No.
Okay.
Sawa. Sasa sisi tunataka tufahamu, kwa sababu unajua wanawake wanapofika hapo, mwingine anaweza akaja tu vile ambavyo anajua yeye, kama ambavyo wewe umekuja hapa. Mwingine anaweza akaja hivi. Tukumbushe kidogo. Maana unajua mwingine uelewa unakuwa wa kusahau. Mwingine anaweza akajua, sasa hapa nitavaaje? Mwingine anajiuliza maswali.
Hebu ngoja nitafute ile nguo yangu ya kitenge nilivaga kwenye kitchen party ya nani ile, ndio nitoke nayo.
Don't toke nayo. Tukumbushe kidogo, kuna mwingine kasahau.
I say, yani watu wapendeze. Hiyo inaitwa dress to kill. Yani watu wapendeze kwa sababu mimi mwenyewe pia nitapendeza.
Wacha we.
Ehe. Watu wapendeze ili usije kujisikia vibaya ukumbini. Na tuna dress code rangi jamani. Unaweza kuamua rangi zetu ni red and white. So unaweza kuamua uvae red peke yake, uchanganye ama uvae white peke yake, bado pia utakuwa una nafasi kubwa ya kuwa kwenye mfumo.
Kwenye nani, kwenye yani kufanana na wengine.
Exactly. Yeah.
Kwa nini unajua kila rangi wanasemaga waga zina maana yake? Kwa nini red and white, Baby Rush?
Unajua red ni rangi ya upendo, eh?
Okay.
And white ni rangi ambayo ya usafi. Sasa mwanamke usafi si ndo mambo yetu.
Kwa nini wewe umelenga nini na hiyo tarehe 19 kwenye swali lako la rangi?
Kabisa. No, sijalenga popote. Nimetaka tu kujua kwa nini akachagua rangi, yani
Kwa sababu ukiachana na siku ya wanawake watu watavaa sana hiyo red na nyeupe.
na niseme tu kwamba Baby Rush ni kama vile sijui hii tarehe ulikuwa ulivyopanga na hii rangi ulivyopanga ulikuwa hujui, ama ukashangaa tu imekuja kujitokeza siku hiyo itakuwaje?
Jamani, mimi niseme tu kwamba nashabikia timu zote za mpira, lakini mimi ni Simba, ila hata Yanga naipenda.
Mimi napenda kasema ukweli, hajamungunya maneno.
Bora hajamungunya maneno.
Haja edit.
Maana sasa hapo isije ukashangaa siku hiyo watu wamekuja na njano, yani wewe umetufanyia hivi, mimi ni bora nivae nguo yangu ya njano, haiwezekani. Unajua?
Hapana, yani sijamaanisha kwamba nawavalisha watu hivyo, lakini kwa sababu nashukuru Mungu, alhamdulillah imetokea ndo siku ya mpira. Kwa hiyo naona Mungu aliniongoza.
Na wakati unapanga hukuwaza hayo.
Mungu aliniongoza tu, lakini nilipotokea nikasema safi, Mungu ana makusudi yake.
Kwamba basi ndo siku hiyo hiyo.
Aisee, jamani tuvaeni nguo nyekundu siku hiyo. Kama una nyeupe vaa.
Na nyeupe.
Kama unahisi kwamba Baby Rash atakuwa amekukera maana yake ndo siku ya jambo hilo, wewe vaa tu nguo yako nyeupe. Uje basi tumalize mzozo au vipi?
Yeah.
Kwa mtu nilikuwa namsikia anasema mimi nitavaa nyekundu na nyeupe lakini na vidoadoa vya njano kwa mbali.
Alikuwa anasema hivyo.
Yaani bado anaforce vidoadoa vya
Vya kwake vitakuwa vina vidoadoa vya njano.
Vya njano vionekane.
njano kwa mbali.
Kuna mtu mmoja leo pia nimemsikia anasema, sasa hizo nguo hiyo rangi ninayo, alafu sasa ni wa upande wa kule. Yaani hapa na bwana, kwani nyeusi haitakiwi? Nikamwambia usituharibie shughuli yetu. Tunataka nyekundu. Habari ya nyeusi sisi hatuendi msibani hapo.
Mama akasema iweke sawa hiyo.
Tuache kabisa.
Ile kaita shida baadaye.
Na muda ni kuanzia saa ngapi? Unajua tuna tatizo sana kiukweli.
Kwenye muda hilo ni tatizo kubwa.
Wanawake wa Dodoma, hili tatizo tuko nalo mno kwenye muda. Tunaposema muda, Baby Rash naomba hapa utilie mkazo tafadhali kwenye swala la muda. Kwamba muda ni tumesema ni huu hapa, na itakapofika muda huu hapa sisi jambo linaanza.
Jamani, kwanza yani sisi wanawake wa Dodoma inabidi tubadilike. Tuko sana nje ya muda. Yani mtu akiambiwa saa 8, saa 8:30 ndo anaenda kwenye makeup. Akitoka saa 10, saa 11 ndo anaingia ukumbini.
Haswa.
Kwa hiyo sisi tutaanza event yetu as tulivyopanga. Saa 8 watu wajitahidi kufika.
Okay.
Mpaka nadhani Mungu akijalia saa 9 tukio litaanza. Kwa hiyo kama wewe ukiachwa na sisi, tutaenda na wanaokwenda na sisi.
Haswa.
Waliofika tutaanza nao, hata kama ni wawili tutaendesha jambo letu. Wewe ukifika saa 1 ukikuta tukio limeisha, basi utaliunga utakapokutia.
Itakuwa imekula kwako.
Lazima tujitahidi kuwafundisha watu kujua kwenda na muda.
Yaani watu waepuke kuambiwa tuzo yako ifuate kwa DJ.
Of course.
Maana yake nini?
Of course, ni kweli kabisa.
Maana watu wa kukushikia hawapo.
Yeah.
Tumehifadhi kwa DJ chini ya meza yake pale, ndio ipo tuzo yako.
Ndio.
Ukiondoka utachukua kwa DJ pale.
Maana ulitajwa pale mbele pale.
Ulitajwa mbele pale.
Kweli kabisa.
Na unatamani kuzungumza maili matatu hujafika, watu wafanyaje?
Na hiyo ina disturb sana jamani.
Kwa hiyo wanawake wa Dodoma wajitahidi kwenye swala zima la muda.
Muda, wazingatie muda.
Na hili pia msisitizie Zuhura kwenye swala la makeup. Namjua ndugu yangu.
Zuhura, tunaomba uwai.
Msisitizie kwenye swala la makeup.
Kwanza Zuhura ndio MC wetu.
Yaani sasa mimi tena si ndio
Kwa hiyo tunaomba wewe ndio uwe yani mapema
Ndo hawai.
Mimi ndio inabidi niwe kwanza.
kabla ya kila mtu.
Saa 6 kamili inabidi niwepo pale.
Exact.
Mambo yako wache Zuhura.
Kabisa.
Saa 9 kamili uwe ukumbini. Na sio kamili, huyu nani
Saa 9, saa 6.
Saa 9 tena.
saa 6? Saa 6 ndio. Tena sio saa 6, saa 5:30.
Mtume, unaenda unarudisha utasema saa 4 sasa.
Au alale ukumbini tu
Yaani wewe saa 2.
Au
kabisa.
Yaani huyu saa 2 anakiwa awe saluni. Zumi namjua, na mimi nakusisitizia Zumi namjua.
Sawa kabisa, sawa.
Yaani saa 2 Zuu uwe saluni mpaka saa 5:30 upo pale.
tuwe tushamaliza jambo letu.
Tutajitahidi kumkazi.
Ingieni ndani, ingieni ndani ndio inaanzia hapo saa 5:30.
Sawa bwana. Baby Rash hajaja peke yake. Nimeona pia hapa ameongozana ana timu yake, hajaja hivi hivi, yuko na timu yake.
Anajopo kama lote.
Tunataka pia kujua kutoka
Zuu timu yake Mungu hajampunja.
umeona?
Timu yake Mungu hajampunja.
Japokuwa imewekwa kwenye baibui.
Japokuwa ina baibui. Mungu hajampunja.
Makubwa. Haya tena makubwa. Ndio, kwa hiyo tarehe 19 mapema utawahi.
Tarehe 19 nitawahi. Nitawahi mapema. Timu inauliza tayari?
Sawa. Tunataka tujue, utatuambia jina lako na umeongozana hapa na muandaaji wa event, wewe ni kama nani pia, na utuambie pia kitu gani ambacho kimeandaliwa siku hiyo. Tumeambiwa kuna mazawadi zawadi, inawezekana pia labda ndugu yetu ndo mizawadi kashaifunga.
Ndo nani? Yeye ndo anazishika.
Karibu sana.
Asante. Kwa majina naitwa nilipotoka pazuri kabisa.
Habari za utokako. Mike kidogo isogee ije kwako huko kidogo.
Hiyo uzuri wake haing'ati, wewe ivute tu.
Wewe usogee, au wewe
Okay.
Haing'ati.
usogee sogee huko wewe. Namna hiyo ili tuweze kusikilizana poa kabisa. Tuambie nani mwenzetu?
Kwa majina naitwa Petite, ni CEO wa Petite Correction hapa Dodoma. Ni wauzaji wa nguo za kike, kila kitu cha kike, viatu, hereni, kila kitu. Yes. Yeah.
Okay, Petite, umemsikia huyo Petite.
Petite, muuzaji wa nguo za kike
Nguo za kike. Mama G ndo kamchukulia vitu huko.
wa Petite.
Karibu sana.
Sawa, taonana na Petite.
Sawa Petite, sasa tuambie tarehe 19 wewe una jambo gani siku hiyo?
Okay. Tarehe 19 kwanza nimeandaa zawadi.
We.
Yes, kwa sababu mimi mwenyewe kwanza ni binti. Yes, nimeandaa zawadi kwa mabinti watakaofika. Yeah, kwa sababu katika kitu ambacho nakipenda mimi kama binti napenda kujifunza sana.
Sawa sawa.
Yes. Kwa hiyo naamini siku hiyo vitu vya kujifunza vitakuwa vingi sana. Kwa hiyo kwa mabinti wenzangu watakaofika pale nimeandaa zawadi kwa maana kwamba nguo nzuri sana. Yes. Na viatu. Nilipanga hii iwe surprise lakini tu naomba niseme ili kuwaamsha mabinti ambao bado hata hawajachukua tiketi waweze kuchukua tiketi.
Bora tu useme ili tuwahi. Ili kwa hiyo pale atakayewahi ndo cha kwake.
Yes,
Sio kwamba kimepangwa kwa ajili ya fulani wala fulani.
atakayewahi na atakayekuwa amependeza, amevunja kabati.
Ndo anapata zawadi.
Yes.
Tu umesimama. Mo baba, mbona unamwangalia sana unatamani sasa ndo nani?
Nani Petite? Petite mimi anashana nili hawezi kunini.
Sasa shida ni kwamba za kike tupu.
Nitamchukulia.
Utamchukulia?
Nitamchukulia.
Eti?
Na uzuri mwenyewe si atakuwepo. Atachukua.
Na labda pia utuambie, wewe kwenye hizi shughuli za wanawake umekuwa ni mtokaji ama hii ndo ya kwanza? Na kama si ya kwanza, kwa nini pia umekuwa ni mpendeleaji wa kutoka kwenda kuchangamana na wanawake wengine?
Okay. Hii sio event ya kwanza mimi kuhudhuria, ni event kama ya pili, ya tatu. Yes. Kilichonifanya niwe nahudhuria frequently ni kwa sababu ya elimu nayoipata kule. Kwa kweli mimi huwa nashiba sana chakula cha kichwani.
Okay.
Yes, napata elimu kubwa sana na inanisaidia mimi kama binti. Kuna baadhi ya watu wanasema wewe ni binti mdogo lakini unafanya vitu vikubwa. Siri leo naomba nitoe siri. Siri ni kuhudhuria vitu kama hivyo.
Ndio.
Yes, napata vitu vikubwa sana na uwezo kufanya vitu vikubwa kwa ajili ya vitu kama hivyo, hizo event, watu wanafundisha vitu vizuri sana. Yes. Kwa hiyo nawaasa mabinti wenzangu waweze kuhudhuria hizi event, ni nzuri sana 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 hizi za wanawake. Yes.
Na marafiki zako ulionao wote, kuna yupo ambao ulimpata kupitia event hizi hizi ambazo umeshawahi kuhudhuria na unaona kabisa impact yake yule rafiki ambao umempata kutoka huko?
Yes. Yeah, nishaipata yeye marafiki.
Yupo.
Yeah.
Na kasaidia kabisa, amekusogeza kutoka hapa kwenda pale.
Yes, nishaipata rafiki mmoja hivi. Yeah, nilikutana naye kwa hizi event, ni mfanyabiashara mwenzangu.
Tupe story.
Unajua sasa hivi wafanyabiashara kuna kile kitu kinaitwa kusponsor kwenye posti zako.
Kwenye nani?
Yes. Mimi nilikuwa sifanyi hicho kitu. Kwa hiyo nikakutana na yule mtu akaniambia unatakiwa usponsor nini nini. Kwa kweli mimi amenivusha. Yes, kwa hiyo nikasponsor nikapata wateja wengi, yeah. Kwa hiyo namshukuru Mungu kule nakutana na watu wananipa nguvu, yes, wananipa mawazo ya kweli.
Wanakupa mambo mengi, mawazo yani yale mazuri. Kwa hiyo kuna wale ambao wao wanahisi kwamba sisi tukiendaga kule, yani wanawake wakikutana hamna kitu, ni umbea tu. Hapo wanaanza kusemana fulani umemwona kaingia kafanya hiki kafanya hivi, kumbe hamna jamani.
Tofauti.
Yeah.
Mambo ni tofauti. Bwana, asante sana Peti, sisi tutawahi siku hiyo ili tujipatie zawadi kutoka kwako. Najua pia kuna wengine pia ambao pia wana zawadi ambao pia wametuandalia. Kwa hiyo sisi tutawahi mapema sana.
Ndiyo.
Baby Rashi, mtu anayehitaji sasa hivi tiketi, anayehitaji pia mazungumzo na wewe lakini kuhusiana na tarehe 19, anakupata vipi?
Sawa, namba zangu ni 0652 33 11 41.
Sasa itaje tena taratibu.
Kiingia Insta 0652 33 11 41.
Itaje tena taratibu.
Kiingia ukurasa wa Instagram kiandika babyrush_collection utanipata.
Okay. Una lipi la kumwambia mwanamke wa Dodoma sasa hivi ambaye bado hajapata tiketi yake? Tunajua sehemu ambazo zinapatikana ni Luminisho Spa, wanapatikana jirani na La Liga Pub. Lakini kuna The Jewelers Place wanapatikana Uhindini, kuna Blessing Based Cake wanapatikana jirani kabisa na NBC Bank.
Yes.
Saida Yange huyu yupo Kisasa, Salome Furniture and Collection huyu anapatikana Cool Street, na Irene Design.
Yeah. Yes.
Wale ambao wanasafiri sana na SGR ni jirani sana kule. Unajipatia tiketi yako na nambari kama alivyosema hapo Baby Rush. Hebu wape neno ambalo labda tumelisahau na ni la umuhimu sana, mwanamke wa Dodoma naye aweze kusikia. Tarehe 19 tukutane hapo.
Kama bado mtu hajapata ticket, ajitahidi apate, yajayo yanafurahisha. Yaani kuna watu wataenda watapata ile tuseme healing, yani wataenda, yani kuna vitu vingi ambavyo na imani hautatoka kama ulivyoingia.
Mm.
Kwao watu wachukue tiketi kwa wingi, wafike waje kujionea, wasisubiri kusimuliwa.
Okay.
Yes.
Aha.
Lakini si mmesisitiza muda wa kufika.
Mm.
Mimi naomba nisisitize muda hata muda wa kula.
Mhm.
Muda wa kula jamani no Zura kweli mimi nakwambia.
Sasa imekujaje tena hiyo?
Yaani no, yani ni moja kati ya muda, si ipo kwenye ratiba.
Ndio.
Kwa hiyo yani inapofika muda wa kula Baby Rush Collection, tafadhali mashkura.
Eh. Mm.
Inapofika muda wa kula, yani uwe muda wa kula kweli. Kama kula ni saa 12 jioni basi saa 12 jioni jamani.
Eh.
Mimi naomba nitilie mkazo hapo, japo kuwahi tutawahi kama kawaida, hiyo si ipo inajulikana.
Mm.
Lakini kwenye kula napo muhimu katika kudumisha umoja wa Afrika Mashariki kwenye masuala mazima ya kutafuta kwa matumbo yawe mazuri na nguvu iweze kupatikana.
Mm. Eh. Ah. Hey.
Lakini jamani, watu wengi wanachelewesha chakula kwenye mashughuli ni kwa sababu ya sisi wenyewe wa Tanzania tu, tabia zetu.
Mm. Mm. Mm.
Yaani mtu unaenda kwenye shughuli kama vile ulienda kula.
Ndio.
Yaani huangalii faida zingine ambazo utazipata.
Sasa hao ndo wanaotutia hila.
Mm.
Yes.
Sisi ambao tumefuata mambo yote
Ukishampa
Umeenda kupata nani masomo, umeenda kupata connection.
na kula. Sasa hao ndo wanaotutia hila.
Ukimpa mtu chakula akishakula huyo hana.
Mm. Haonekani.
Anaondoka.
Kwa hiyo ndio maana nadhani mashughuli mengi yanawekwa chakula usiku na amini mwishoni.
Chakula kinakuwa cha mwisho.
Mimi nafikiri mimi naomba nishauri kwa sababu jambo la kwetu,
Yaani ukimaliza
Mm.
naomba tushauri kwa nini tusiweke watu wa ulinzi? Kwamba sasa umekula lakini hebu kaa tulia. Mimi nafikiri nipeni kikitengo kwamba sisi tule kwa muda, lakini mimi nisimamie kwamba tumekula mna mtu kutoka.
Kwamba sisi tule kwa muda.
Tule kwa muda lakini ukishakula kaa tulia.
Sasa huwezi
Upate madini.
Unaenda, kwa hiyo sasa ndio utakuwa mobaba tena, ndo atakuwa hata mtu anaenda msalani, unaenda wapi?
kumpangia mtu kama ratiba yake inamtaka arudi nyumbani.
Kaa tulia. Au tufanye kitu kimoja, sisi ambao tunapenda kula kwa muda tule kwa muda, mwingine anataka kidogo watasubiri.
Ah. Haya makubwa ya jamani.
Tutajitahidi kuweka ratiba vizuri, mambo yaende chap chap, watu nadhani burudani ndio kila kitu.
Hilo ndo la msingi. Hapo ndo umeongea.
Zitakuwa za kutosha, watu
Aswa.
Yaani hapo ndo kwenye pointi.
watacheza, kwa watu njaa zinapozwa na
Watu wacheze.
Ndo tulipokuwa tunapataka.
yeah.
Ila vile vitu vidogo vidogo ndo vitakuwepo.
Vitu vya
Vibite bite.
Umetafuna karanga, biskuti vinini,
kutafuna tafuna vipo, vibiskuti vinini, utapitishiwa hapo, utafanyaje?
Vya kupoza poza njaa.
Yeah. Vya kupoza njaa vipo, soda.
maji tena ukinywa umepoza njaa basi.
We sasa utakuwa na tumbo gani ndugu yangu kwamba unakula kula chochote na bado una njaa?
Basi ina maana tutakuwa tuna nanili. Basi haina shida, tutakuwa tunakula kula. Na haina shida.
Hicho ndo unachokiwaza.
Wewe sasa Zura, mimi nimetoa mlolongo wa shughuli. Jambo si la kwetu hili.
Baby Rash bwana, sisi tunakushukuru sana kwa muda wako.
Haya, nashukuru pia.
Tukutane Jumamosi mapema kabisa huko Ladies Food of Mind, ndo mambo yatakuwepo huko jamani.
Asanteni.
CFM tutakuwepo hapo na wengine wengi pia watakuwepo hapo. Mimi pia nitakuwepo mapema kabisa. Njoo uje uone mambo yanavyoenda vile kwa wanawake. Njoo uone sisi wanawake tukikutana huwa tunafanya nini, si ndio manake?
Ndio.
Shukrani sana na karibuni tena wakati mwingine.
Haya, asante. Haya, asante. Haya.